Mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani yote pamoja na ziwa Nyasa na kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria pamoja na ziwa Tanganyika. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea pwani ya kaskazini. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo ya pwani ya kaskazini ikijumlisha mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo ya mkoa wa Kagera yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Wakati maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na Morogoro kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kusini, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na Njombe kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema.